Waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, kama tunavyofahamu baraza letu la ufunguzi wa awamu hii ya tano kwa maana 2015-2020 lilifanyika mnamo tarehe 10 mwezi wa 11 Disemba 2015, na leo tarehe 2 mwezi wa 6 2020 tunafanya baraza kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu. Waheshimiwa wajumbe, napenda pia kueleza machache kabla hatujaanza ufunguzi wa mkutano wetu wa leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itakumbukwa pia kwamba katika halmashauri kuna sekta mbalimbali ambazo tunawajibika kusimamia na kutekeleza shughuli katika swala zima la kuwahudumia wananchi wa wilaya Ngorongoro. Katika kipindi cha miaka 4 mfululizo, katika swala zima la utawala bora, halmashauri yetu imefanikiwa kupata hati safi. Hii ni ishara kuwa tulifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa kati ya wataalamu na waheshimiwa madiwani. Aidha, katika kipindi hiki tumefanikiwa kuanzisha mamlaka ya mji mdogo wa Loliondo ikiwa ni pamoja na baraza la mji mdogo. Tumefanikiwa kuongeza mapato ndani ya halmashauri ambapo kwa kipindi cha mwaka 2015-16, kipindi tulichoingia, tulifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 5 ikiwa ni bajeti ya halmashauri. Lakini kwa mwaka 2018-19 tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 2.9 ikiwa ni ongezeko la asilimia 89 ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa kwa mwaka tulioanza nao. Aidha, kwa kipindi chote cha miaka mitano jumla ya vikundi 219 vimepatiwa mikopo ndani ya wilaya nzima yenye thamani ya shilingi milioni 671. Nipende kuwashukuru wote mliohakikisha hili na mliofanikisha kwa maslahi mapana ya jamii ambao tunawakilisha sisi hapa. Jumla ya vikundi 109 vya wanawake, vikundi 94 vya vijana na 16 ya watu wenye ulemavu wamenufaika na mkopo huu. Mheshimiwa wajumbe, katika upande wa miradi ya maendeleo, kwa upande wa fedha za miradi ya maendeleo tumefanikiwa kupokea jumla ya shilingi bilioni 9.4 kwa mwaka wa 2018-19 ukilinganisha na kiasi cha shilingi bilioni 3.6 ambacho tulikuwa tukipokea kwa mwaka wa fedha 2015-16. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 159. Hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kipekee kushukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari Dr. John Pombe Joseph Magufuli na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao kimsingi ametupa dira na ndio maana fedha hizi zote zimepatikana. Kwa hiyo ambapo halmashauri yetu imepokea zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya elimu bila malipo. Hili pia ni jambo kubwa ambalo limewezesha halmashauri yetu kusonga mbele. Lakini pia Mheshimiwa wajumbe, pamoja na hayo pia ongezeko la miundombinu katika taasisi zetu kwa maana ya shule za msingi na sekondari tumeweza kuongeza maeneo mbalimbali. Niendelee kuwapongeza nyinyi waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu kwa mafanikio makubwa tuliyoyapata katika sekta ya elimu, ambapo kwa elimu msingi tumefanikiwa kuanzisha shule mpya 14 ambazo ni pamoja na Ereko, Ndoinyo, Ilkipori, Iltulele, Roresho, Ambash, Biskene, St. Luke ya Endulen, Mosoto ambayo iko Endulen, Orkuyene, Ormanie ambayo iko kata ya Arash, Masamrai, Digodigo, GCTT na Butamini. Kwa hiyo hili pia ni jambo la kupongezwa. Lakini pia katika hali ya ufaulu wa uandikishaji wa shule za msingi pia tumeongezeka. Waheshimiwa wajumbe, ongezeko la miundombinu ya shule za msingi imeendelea sambamba na ongezeko la uandikishaji wa ufaulu wa wanafunzi. Katika kipindi hiki ufaulu wa darasa la 4 umeongezeka kutoka asilimia 84 kwa mwaka 2015 hadi kufikia 91 kwa mwaka 2019. Aidha, kwa darasa la 7 tumeongeza ufaulu kutoka asilimia 50 mwaka 2015 hadi asilimia 78 kwa mwaka 2019. Waheshimiwa wajumbe, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kipindi cha 2015-2020 halmashauri imefanikiwa kuongeza shule mbili za sekondari, hivyo kufanya tuwe na shule 13 zinazotoa elimu ya sekondari kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka cha nne. Aidha, katika kipindi hiki tumefanikiwa kuongeza shule 5 za kidato cha 4 mpaka cha 5 cha 6 kutoka moja iliyokuwepo mwaka 2015, hivyo kufanya idadi ya shule za kidato cha 4 mpaka kidato cha 5 mpaka cha 4 kuwa 6. Pia tumefanikiwa kujenga chuo cha ufundi stadi VETA kwa maana Samunge, na tunaendelea na mchakato wa ujenzi wa chuo cha ualimu katika kata ya Olopili kijiji cha Kuyeni. Na nitumie fursa hii ya kipekee kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge pamoja na naibu waziri wa elimu wa jimbo letu la Ngorongoro kwa kufanikisha pia mchakato huu, na naamini kwa muda mfupi tutaweza kutekeleza pia mradi huu ambao una umuhimu mkubwa kwa wilaya yetu. Lakini waheshimiwa wajumbe, katika pia sekta ya maji, katika kipindi cha 2015-2020 kumekuwa na ongezeko kubwa la usambazaji wa huduma za kutolea huduma, ambapo idadi ya vituo vya kutolea maji kwa maana ya DP zimeongezeka kwa asilimia 67 na mabwawa ya kuvuna maji ya mvua yameongezeka kwa asilimia 200. Visima vyenye vinavyotumia pampu ya nishati ya jua vimeongezeka kwa asilimia 338. Aidha, mradi wa Oldonyo Sambu kwa maana Oldonyo Sambu Masusu awamu ya kwanza Osinoni umekamilika na mradi wa Digodigo Malambo Pinyinyi Piaya inaendelea na utekelezaji. Pia tumefufua mradi wa Soitsambu Njoroi na tunaendelea na upanuzi wa mradi wa Endule Kisangiro na pamoja na Arash. Kasi hii ya kutoa huduma ni juu sana na iliyotukuka, na hili limewezekana kwa mshikamano mkubwa ulio kati yetu sote. Naomba nitoe rai kwa wenzetu wa RUWASA kuendelea kushirikiana na halmashauri ili kasi hii izidi kwa kasi na maslahi mapana ya wananchi wetu ionekane. Niendelee pia na nitoe taarifa kuwa mradi wa vijiji 8 umeshatengewa fedha na utekelezaji wake utaanza hivi karibuni, na karibu takriban bilioni 3.7 zimeshatengwa. Kwa hiyo naamini basi kupitia wenzetu wa RUWASA au AUSA Arusha, basi mradi huu utakwenda kutekelezeka kwa haraka. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa wote, katika sekta ya afya, kwa upande wa sekta ya afya, katika kipindi cha miaka 5 tumeweza pia kuongeza vituo vya kutolea huduma za afya 9 kutoka vituo 30 mwaka 2015 hadi kufikia vituo 39 kwa mwaka 2020. Kati ya hivyo vituo 33 vinatoa huduma za afya ya uzazi na mtoto. Pia huduma ya upasuaji inatolewa hospitali ya Waso na Endule, na matumaini makubwa kwamba kwa sababu tumeshajenga hospitali yetu ya wilaya kwa kupitia fedha zilizoletwa na serikali bilioni 1.5, naamini kwa kipindi kifupi hiyo hospitali pia itaweza kutoa huduma ya upasuaji. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kuhakikisha kuwa mama na mtoto wanakuwa salama, serikali yetu tukufu ndio imetuwezesha kuboresha vituo vya afya 5 kwa kuongeza miundombinu. Vituo hivyo ni Osinoni ambao tumejenga kipya na vifaa vya vimeletwa. Tumejenga pia kituo cha afya Arash, kituo cha afya Samunge, kituo cha afya Sale pamoja na kituo cha afya Sakani. Kwa mara nyingine tena naomba nichukue fursa hii ya kipekee tuendelee kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote wakuu wa serikali ya nchi yetu kwa kutuwezesha upatikanaji wa fedha hii kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu. Waheshimiwa wajumbe, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kipindi hiki tumefanikiwa pia huduma za mama na mtoto, ambapo wajawazito waliohudhuria kliniki kuongezeka kutoka wajawazito kwa mwaka 2015 walikuwa 6953 hadi kufikia wajawazito 27,331 mwaka 2019, ikiwa ni ongezeko la asilimia 295. Hili pia ni jambo la kupongezwa.
Lakini aidha, huduma ya kliniki ya mkoba zinaendelea kutolewa kila mwezi katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya wilayani. Wastani wa kliniki za mkoba 108 zimefanyika kila mwezi katika kipindi cha mwaka 2019 na kiwango cha maambukizi ya ukimwi kimepungua pia kutoka asilimia 1.3 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 0.9 kwa mwaka 2019. Waheshimiwa wajumbe, katika sekta hii ya afya kuna swala zima la vifo vya watoto. Vifo vya watoto wenye umri chini ya mwaka mmoja vimepungua kutoka vifo 45 mwaka 2015 hadi kufikia vifo 13 mwaka 2019, na vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 vimepungua kutoka vifo 96 mwaka 2015 hadi vifo 38 mwaka 2019. Hii inatokana na huduma za upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, ambapo huduma imeongezeka kutoka asilimia 48 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 92 kwa mwaka 2019. Kama tunavyofahamu kwamba serikali yetu wakati inaingia madarakani awamu ya tano ilikuwa na bajeti ya bilioni 30 kwa nchi nzima, na sasa imefikia zaidi ya 200 bilioni 200 kwa nchi nzima. Waheshimiwa wajumbe, katika sekta ya utalii maliasili tumeendelea pia kulinda maliasili zetu, ambapo idadi ya doria imeongezeka kufanyika kuanzia kipindi cha 2015 hadi 2020, na kimsingi ujangili wa wanyama wengi umepungua kutoka 238 mwaka 2015 hadi kufikia wanyama 0 mwaka 2020. Hii ni ishara tosha kwamba kama halmashauri ambayo tumepewa pia jukumu la kusimamia rasilimali hizo, tumefanya kazi ambayo iliyotakiwa kufanyika. Hizi tumeweza pia kushirikiana na taasisi zingine kama NCAA na kadhalika katika swala zima la kudhibiti ujangili. Waheshimiwa wajumbe, katika swala zima la sekta ya ujenzi kwa upande wa barabara, Waheshimiwa wajumbe, mtandao wa barabara ndani ya wilaya zinazopitika muda wote umeongezeka kutoka kilomita 603 kwa mwaka 2015 hadi kufikia kilomita 943.66 mwaka 2020, ambapo mtandao wa barabara za udongo umeongezeka pia kutoka kilomita 513.9 mwaka 2015 hadi kufikia 632.94 mwaka 2020, na mtandao wa barabara za changarawe umeongezeka kutoka kilomita 109 mwaka 2015 hadi kufikia 310.73 mwaka 2020 za barabara za changarawe kwa mwaka huu. Aidha, ujenzi wa kilomita 49 ya lami kutoka Waso hadi Sale unaendelea, ambapo hadi sasa umefikia asilimia 48 kwa ufadhili wa serikali kuu kwa jumla ya shilingi bilioni 87. Hili ni jambo kubwa la kusifiwa kwa serikali ya awamu ya tano, kwani tunafahamu kwamba wilaya yetu hatukuwahi kuwa na kipande cha barabara ya lami. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa wajumbe, katika sekta ya kilimo, aidha katika kipindi hiki kwa sekta ya kilimo tumefanikiwa kuongeza eneo linalotumika kwa umwagiliaji kutoka ekari hekta 1131 mwaka 2015 hadi kufikia hekta 1381 mwaka 2020, na hekta zinazolimwa zimeongezeka kutoka hekta 29 na 49 mwaka 2015 hadi kufikia hekta 39,348 mwaka huu 2020. Hali ya mavuno imeongezeka kutoka tani 16,893 kwa mwaka wa 2015 hadi kufikia tani 68,766 kwa mwaka 2020. Ina maana katika kipindi chetu tumehakikisha kuna kuwepo na utoshelevu wa chakula na usalama wa chakula kwa wananchi wetu ambao tunawakilisha hapa. Mheshimiwa wajumbe, katika sekta ya maendeleo ya mifugo, katika kipindi hiki halmashauri imepokea lita 379 Za dawa za kuogeshea mifugo aina Paranex kwa ajili ya majosho 36 yanayofanya kazi ndani ya wilaya Ngorongoro kutoka Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi. Napenda kuchukua fursa hii kushukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kuwajali wafugaji wa wilaya Ngorongoro ambao kimsingi zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wake ni wafugaji. Kwa hiyo dawa hiyo imetusaidia sana katika swala zima la udhibiti wa magonjwa ya mifugo pamoja na wanyama wengine wote. Pamoja halmashauri ya wilaya kwa kushirikiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika mkakati wa kupambana na magonjwa ya wanyama tumefanikiwa pia kuchanja mifugo kama ifuatavyo. Kwa mwaka 2017-18 kiasi cha shilingi milioni 300 imetumika, lakini katika mwaka 2018-19 shilingi milioni 117 imetumika. Lakini pia tulikuwa na mfuko endelevu wa halmashauri ambao ni revolving fund kwa ajili ya kutoa chanjo ambao tulitenga milioni 20. Pamoja na changamoto nyingi, kumekuwa na utambuzi wa mifugo pia katika halmashauri yetu ya wilaya kwa kushirikiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika mwaka wa fedha iliyotaja hapo 2017-18. Mheshimiwa wajumbe, tunafahamu kwamba tumekuwa na changamoto ya swala zima la ugonjwa wa blue tongue ambao ulisumbua sana kondoo na wanyama wengine katika wilaya yetu ya Ngorongoro. Mheshimiwa wajumbe, katika swala zima la masoko ya mifugo mchango wa biashara ya mifugo katika mapato ya ndani ya halmashauri pamoja na mapato ya serikali kuu ni kama ifuatavyo. Kwa mapato ya ndani, sekta hii ya mifugo imetuingizia kwa mwaka 2016-17 imetuingizia takriban shilingi milioni 149, lakini mwaka 2017-18 shilingi milioni 169, mwaka 2018-19 shilingi milioni 165. Kwa hiyo sekta hii ni sekta muhimu sana kwa sababu imeendelea kuwa sehemu chanzo muhimu ya kutuingizia mapato. Kwa hiyo tuna kila sababu ya halmashauri kuendelea kuboresha sekta hii ya mifugo. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyotangulia kueleza na kama lilivyo lengo kuu la halmashauri la kutoa huduma bora kwa wananchi wake kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo, kwa niaba ya halmashauri napenda kuwashukuru na kuwatambua mchango wa wadau hawa wa maendeleo ambao tulikuwa nao bega kwa bega katika kusukuma gurudumu la maendeleo kwa ndani ya wilaya yetu ya Ngorongoro. Nikianza na wadau wetu muhimu ni kuanza na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, nikianza na SENAPA, Baraza la Wafugaji pia ambao wameshirikiana na sisi bega kwa bega, Kanisa la Anglikana kupitia Mama Kim katika sekta ya elimu, Kanisa Katoliki, Good Hope Foundation, Ndibion, Serena Hotel, Frankfurt Zoological Society, Amref, Africa Foundation, PATH, Benjamin Mkapa Foundation, Gender Health, EGPAF, Marie Stopes, GIZ kwa kutaja wachache. Tunawashukuru sana na tunaamini ushirikiano huu utaendelea. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa, pamoja na hayo tuliyoshirikiana nayo, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kamati ya ulinzi na usalama chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ndugu Rashid Mfaume Taka kwa kazi kubwa walioifanya katika kuimarisha usalama wa wananchi na mali zao. Hii ikiwa ni pamoja na kuondoa uhalifu uliokuwepo uliokuwa umekithiri ndani ya wilaya kwa kukusanya silaha zilizokuwa zinamilikiwa kinyume cha sheria. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama mwenyekiti, ukiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tufikishie salamu zetu kwa wajumbe. Tumeona kazi kubwa iliyofanyika. Nikupongeze sana kwa hatua uliochukua juu ya unyanyasaji wa wananchi wa Ngorongoro, hasa tarafa Ngorongoro, maeneo Mbaile, Rubaba na Mkanoka. Kimsingi tunakupongeza kwa hatua uliochukua, lakini tunaweka msisitizo mkubwa kama baraza la halmashauri kuhakikisha kwamba basi wale watumishi ambao sio waadilifu wako ndani ya mamlaka Ambao wananyanyasa wananchi wachukuliwe hatua stahiki kuhakikisha kwamba hili jambo linakomeshwa ili wananchi wakae kwa amani, kwa sababu wako huru katika eneo lao na katika nchi yao na wanakaa kwa mujibu, wanaishi kwa mujibu wa sheria. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wageni waalikwa.